Wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli.
Mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform and I'm the most disciplined person.
Tuko nyuma ya Rigathi Gachagua.
Wacheni kuhara mapema.
There are no two ways about that. Na kama community, because I believe I'm an elder in this community.
Siasa bado, siasa bado.
Nikiwa chairman wa magavana wote 10 wa mlima, kuanzia Meru kwenda Nakuru kwenda Embu kuteremka Laikipia kuja Nyeri, Murang'a, Kiambu na Kirinyaga iko hapa. We want to say in a very specific way that we are solidly behind Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia?
Kuliletwa mojinga Ekemonda.
Mimi nataka niwaulize, mko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Nalia, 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 mie nalia, nalia, eh, nalia.
Hawa ni mafishi, amjui ngawa anabembeleza vijana na kina mama, tabu iko.
Nyinyi mkiona tumeanza siasa sasa, hawa watu mwambie watulize boli, mambo bado.
Nje hapana kunywa kama maziwa ile ile fresh unafanya lok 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 lok.
Siasa bado, hii ni mambo ya maendeleo.
Waja ni waje siasa, waja ni kuje uchumi. Uchumi ya hapa imesoroteka. Tulipochagua serikali ya nusu mikate, baba akapea kijana wetu ministry wa agriculture kutoka chini, from the sweeper to the MD to the minister. Ilikulwa, walikula, walikula. Hey.
Na tukitoka hapa tunaenda maneno ya stima, tukitoka pale tunaenda maneno ya maji. Kesho mimi nakuja hapa Bumala, tunajenga soko kubwa ya milioni 350 hapa Bumala.
Walikula mazito, haki ya Mungu. Haya, akapea yeye minister. Baba akaona anamaliza huku, akasweep, sijui Seli Kosgei aliingizwa, akaenda higher education. Baada ya kuunga baba 2013 aliona ya kwamba hawezi kamulika, katoroka bahala. Ndio bahali Kenya sasa inakalia jameni. Where are we? Where are we? Where are our professionals? Wapi wale watu wamesoma? Mumesoma na hamusemi. Kila sisi tuko television na menjo tukilia. Si tunalianga kila siku kwa mahindi, kwa sukari.
Nimeambiwa ya kwamba kama wewe sasa uko na account KCB, kuna watu wako na account ya KCB hapa, wale wakulima, ukicheck saa hii kwa benki yako pesa ya bonus tayari imeingia saa hii. Pangeko, jipange, jipange, jipange. Alafu ile kampuni ile, wale wako na accounts kwa nini ingine cooperative nini nini.
KCC ndio hiyo, cereal amejaza ile vitu ya yao. Sasa mnataka tuishi aje?
Tumetangaza jana tunajenga nyumba 2,000. Tunahitaji vijana wa Busia. Vijana wa Busia muko?
Sisi sasa tunataka Kenya mpya.
Hiyo manyumba 2,000 tunajenga hapa, tunahitaji vijana zaidi ya 3,000 wakuja kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari ama mko tayari?
Awache kudanganya.
We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines. We are united as a people and Kenya is going to march forward.
Kuliletwa mojinga.
Wait a minute, Mr. President. Wait, this 150 million, by the way, too little. Imagine 150 million shillings. Where are you getting this money from?
It's not in our budget. It is not that Peter Salasya doesn't want his constituents to benefit. But first of all, he acknowledges it's like a handout, it's like a bribe, yeah? And if it is a bonus, it needs to come through the processes. These are the days of accountability. And we hope William Ruto's administration is not going to register aliens as voters. We suspect there could be plans underfoot to register aliens, non-Kenyans, as voters in Kenya.
Nashangaa ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Kwani mkulima wa miwa si Mkenya? Mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus. Ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa? Kwani wale wanalipwa wakulima wa chai bonus pesa yao inatoka wapi? Na wale wanalipwa pesa ya maneno ya bonus ya kahawa pesa yao inatoka wapi? Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka. Ndio wakulima wote wakuwe sawa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Pale Mumias kila mkulima analipwa every week. Pale Mumias kila mwezi wafanyikazi wanalipwa. Na juzi tumekuja kulipa bonus ya mara ya kwanza tangu Kenya iundwe kwa wakulima wa miwa. Sasa mimi nashangaa ati kuna viongozi wanauliza ati mbona serikali imesaidia kampuni ya Mumias mpaka imelipa bonus wakulima wa miwa. Kwani mkulima wa miwa si Mkenya? Mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus. Ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Ati wanauliza ati rais ametoa wapi pesa ya kulipa bonus wakulima wa miwa? Kwani wale wanalipwa wakulima wa chai bonus pesa yao inatoka wapi? Na wale wanalipwa pesa ya maneno ya bonus ya kahawa pesa yao inatoka wapi? Mahali pesa ya kahawa inatoka, mahali pesa ya chai inatoka, ndio pesa ya miwa inatoka. Ndio wakulima wote wakuwe sawa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima? Ati anapinga ati oh, huyu mtu ametoa wapi pesa ya kulipa? Mimi nataka nimwambie huyo mtu ya watermelon, nimwambie mambo ikisimamiwa vizuri, mimi nilipromise tutaweka usimamizi sawa sawa. Mkulima analipwa, halipwi na serikali. Wafanyikazi wanalipwa, hawalipwi na serikali. Bonus imelipwa, haijalipwa na serikali, inalipwa na kampuni, because we have put proper management, making sure that we make sure those sectors are working. Na tutawaonyesha, na sio Mumias peke yao wamecomplain mapema, hata Nzoia hapa wataanza kulipa bonus, hata ile ya Sony itaanza kulipa bonus, hata ile ya Chemelil itaanza kulipa bonus, hata ile ya Muhoroni itaanza kulipa bonus, hata ya Busia itaanza kulipa bonus. Yes. Kwa sababu unajua hawa watu wanataka wananchi tu waendelee kuwa maskini, ndio ati wapange nyinyi ati mwafanye maandamano.